Hatutaki kuingiza kesi mpya ya COVID-19 kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo watu watakaa kwenye quarantine center. Nafahamu kuna mjadala kwamba yule wa Dubai alipitaje wakati aliingia tarehe 24. Ufafanuzi wake ni kwamba ushauri kwa wataalam tulioutoa tarehe 23 Machi ulikuwa unasema wasafiri wote kutoka nchi zilizoathirika zaidi. Hatukusema nchi zote. Na kadri serikali ilivyokuwa inaendelea kutafakari na kuangalia tathmini ya hali halisi, ndio maana tarehe 4 mwezi wa 4 tumetoa ushauri mwingine, Travel Advisory namba 2, ambayo imesema ni wasafiri wote wanaotoka nje ya nchi kuingia nchini watakaa kwenye karantini kwa gharama zao kwa siku 14. Kwa hili naomba lieleweke, ndiyo maana akapita. Lakini pia maana ya kesi ya Mwanza inaendelea kutupa nguvu sisi wote, serikali na jamii. Suala la karantini sio suala la mchezo. Kama tunataka kuilinda Tanzania isipate maambukizi, na mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kamati yake ya ulinzi, amekuwa makini sana kusimamia hili jambo. Kwa hiyo pia kupitia hadhara hii niwatake wakuu wa mikoa wengine, suala la karantini lengo lake ni kucut down importation ya watu walio na maambukizi kuyaleta nchini. Kwa hiyo bora tuwapate kabla hawajaingia kwa jamii. Kwa hiyo sasa jumla ya watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania ni 24. Zanzibar kuna watu 7, Tanzania bara kuna watu 17. Tuna watu nimesema leo wawili wamepona, kwa hiyo jumla ya watu waliopona ni 5 na tunabakiwa na kifo kimoja. Kwa hiyo katika wagonjwa 24 hawa wagonjwa 18 wote wanaendelea vizuri, lakini nataka kukiri niseme wazi, kuna mgonjwa mmoja tu kidogo ndio yuko unstable. Lakini nataka kutoa angalizo kwa jamii. Hawa kwanza, hawa wamepona maambukizi, kwa hiyo tunatakiwa kuwapokea, tusiwanyanyapae. Lakini pia angalizo kwa watu waliopona maambukizi ya virusi vya korona, tumewapa elimu kwamba na wenyewe waendelee kujitunza, kujiangalia, kwa sababu kuna takwimu tumezipata kutoka China zinaonyesha katika kila watu 100 waliopona watu 14 wanaweza kuambukizwa tena. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nilipata korona nimepona sitapata tena. Kwa hiyo hilo ndio angalizo ambalo tunataka kulitoa. La mwisho ambalo nataka kulisisitiza kupitia kwenu.